Na ofisi zote za serikali hufanya, lakini kutambulisha kazi zilizofanywa na ofisi yetu, ofisi zote za serikali ni kazi yetu. Sisi ndio tunapaswa kuwaambia umma au wasemaji kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano imefanya jambo gani. Na ndio maana sasa hivi tumeandika hiyo taarifa. Taarifa ile inaunganisha taarifa zote za nchi nzima walituletea sisi. Tumechambua, tumetafuta kidogo, hatuwezi kuwajulisha yote, lakini yale tuliyoona yanafaa tumewajulisha kupitia mkutano mkuu. Kwa hiyo sisi ni wasemaji, ni wafuatiliaji, ni waratibu, ni watangazaji. Tusipojitahidi sisi kwa kutumia idara zetu hapa, maana sisi ni waratibu, kutangaza mafanikio ya awamu hii, then wananchi hawatajua. Kwa hiyo nimeomba muwe wabunifu kidogo katika uandishi wa taarifa hii. Nimegundua baadhi ya mapungufu ya ofisi ya Waziri Mkuu ambayo nafikiri baadhi yao niliwanong'oneza, lakini huyu bwana kwa sababu amerudi nitamwambia. Bado tuko nyuma kidogo katika kuyafikisha mafanikio ya utendaji na mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kazi yetu sio kuratibu kwenye karatasi. Sisi tunairatibu serikali ili kuwajulisha wananchi. Sisi ni watu wa kati, kuhakikisha wananchi wanayajua yale yote yaliyofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Yote, kwa sababu sisi tunayo nafasi ya kuyapata. Huwezi kuita taarifa ya mkoa ikakataa kuja, huwezi kuita taarifa ya wizara ikakataa kuja, na zinakuja. Sasa zikifika hapa, kwa sababu ni mabuku mengi, mnaweka kwenye maboksi, nyingine mnaweka kwa draw. Sio kazi yenu. Kazi yenu ni kuchambua na kujulisha umma kwa njia zozote. Yaani bora hata tukae hapa bila hela ya sukari, lakini wananchi wajue mafanikio ya utekelezaji wa ilani kwa kutumia gharama zote, iwe ni media, publication, sijui maradio haya, matelevision, blogs, everything. Serikali inategemea kupata taarifa hapa. Wananchi wanategemea kupata taarifa hapa juu ya utekelezaji wa shughuli zote za idara zinazogusa vitengo, idara, mikoa, wizara, kila mahali. Kwa hiyo tuna kazi kubwa. Sio kusoma waliofanya, kuwaambia wananchi tulioyafanya, hayo tuliyoyakusanya. Haina maana kuomba taarifa za mikoa zije hapa, taarifa za wizara zije hapa, alafu zinaishia hapa, inakuwa haina maana. Kazi yenu nyinyi ni kufika hapa kila siku, na ningependa tutafanya utaratibu, tutaongea kidogo, nimeshawajua vizuri kidogo, tutaongea vizuri kidogo ili tuwe watu watarajie taarifa zilizohaririwa vizuri za utekelezaji wa ilani kila kipindi cha namna fulani. Sio lazima mkutano mkuu peke yake. Kila baada ya kipindi fulani lazima watu watarajie, na authority ya kutoa taarifa zilizochujwa za uhakika ni ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo tumsaidie Waziri Mkuu, anapita pita huko kwenye mikutano, kwenye mikoa, lakini akienda mkoani anatoa taarifa maalum ya mkoa ule au kwa mradi, lakini za nchi nzima lazima zitayarishwe hapa. Sasa tutajipanga vizuri kipindi hiki kabla ya bunge halijaisha na serikali haijaisha. Kipindi hiki lazima tutoe taarifa kwa bidii sana. Tunaenda kwenye uchaguzi, tungetaka mwenye duka apate faida. Hatutaki hasara, tunataka mwenye duka apate faida maradufu, kwa sababu waliomweka wameamini kwamba ameleta faida, na ndio maana wamemrejesha kwa 100%. Sasa tunayo kazi, haijaishia pale, kuwahakikishia wananchi sasa, wale wananchi wa kawaida ambao ndio matajiri wetu tunawategemea mwezi wa 10, wapate taarifa zote wanazopaswa kuzijua ili wamrejeshe kwa kishindo. Najua uwezo huo tukijipanga tunao wa kufanya kazi hiyo, na ndio kazi yetu ya msingi.